Shetani vitisho vyote, uwezo wote amemwondoa. Anazungumza, alimvua enzi na mamlaka, yaani alivua vyeo vyake vyote vya kishetani, ili kwa yeyote atakayeokoka awe na uwezo wa shetani, asitishwe na shetani wala asitishwe na mapepo wala madhambi. Awe na uwezo wa kuyakataa, awe na uwezo wa kuyafukuza, awe na uwezo wa kuyaamrisha. Hii ndio maana ya wokovu. Maana yake kutoa, kupata njia ya kuwa salama kinyume na Ibilisi. Haleluya! Umpate Yesu uwe salama unapotembea, unapoishi, unapokwenda kazini. Hata kama amekutegea, unaweza kukata juu ya hilizo alilokaa, alafu linakufa lenyewe, wewe unakuwa salama. Haleluya! Hata ungefanya chochote kinayeyuka kwa sababu ya nguvu ya Yesu, nguvu ya ukombozi iliyomtoa Yesu kwa wafu, inawafufua waliokufa dhambini, inawapa uwezo wa Kiyesu, unawapa uwezo wa kimungu, wanakuwa na uwezo wa nguvu ya shetani. Hii ndio maana ya kuokoka. Unachukia nini kuokoka? Je, sio ufumbuzi? Hiyo ndio njia, ndio mbinu ya kuishi salama ukimgoja Mungu. Lakini kusali bila wokovu ni kufanya vituko, maana Ibilisi naye anasali kukupita wewe. Ungemkuta, si nikwambia jana kwamba shetani wakati Yesu anatembea hapa alikuwa anamkiri, akimwona tu ule, wewe Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, tunakujua, mbona unakuja mapema? Tunajua wewe ni mtakatifu wa Mungu, mbona umekuja kutuangamiza kabla? Tunajua wakati bado. Mbona maya anambia fumba kinywa, toka, yanatoka. Alikuwa na amri, na hiyo ndio amri Yesu anataka kupe, akiyatoa maguvu ya giza, dhambi, tamaa mbaya, mawazo machafu, alafu akupe uwezo ndani yako. Maana ukiwa na Yesu una uwezo. Palipo na mfalme ndipo penye ufalme. Yesu akiingia ndani yako anatengeneza ufalme wa kimbingu, mamlaka ya kimbingu, uwezo wa kimbingu unakuwa ndani yako. Haleluya! Hapo unakuwa na hakika hata ukisali, maana shetani hakuchezei. Lakini ujue bila wokovu shetani anakula sakramenti, anabatizwa kila siku, anapokea kipa imara kila siku, anaingia kanisani kila siku, anatoa sadaka kila siku, yumo kila siku, anakaa migongoni mwa watu kila siku. Shetani hababaishwi kwamba sijui ukoje, sijui unakula sakramenti, sijui kipa goli. Haleluya! Yesu ndiye tumaini lako. Tuseme nini ndugu zangu wa Dar es Salaam? Mwaminini Yesu, anataka upumzishe ili nyumbani ulale salama, ndoa yako irekebike. Baada ya kupigana makonde, msipigane tena, mkumbatiane kwamba wewe ni mke wangu na wewe ni mume wangu. Haleluya! Yesu anataka atawale nyumba yenu, atawale kazi yako, biashara yako iwe salama. Wakati wanaionea wivu wa bounce waende huko, wakati wanatupa majini ya bounce yaende huko. Juzi juzi mwanamke mmoja kanisani kwangu akasema, mchungaji, njoo nikupe ushuhuda. Nini? Hata mimi nikipanga nyanya zangu na vitunguu vinaisha haraka. Mwisho ndugu zangu akasema huyu ni mchawi. Alafu waliposema ni mchawi wakanifuata. Hebu tuambie we mwenzetu unauzaje? Ulipata wapi ya kuuzia? Akamwambia nimepata kwa Yesu. Kwenda huko. Hata sisi tuna Yesu. Kama mna Yesu mtauza. Kwa hiyo kuna shida? Hamna, tuambie siri ya wewe kuuza vizuri. Nikamwambia wewe kwani unauza vizuri? Sasa mimi mchungaji, sio umetufundishe. Mimi siendi kuuza mpaka imetoka magotini, sio chini ya lisali moja au zaidi. Kuombea biashara na siku nzima. Kwa hiyo nikifika vinayeyuka tu. Alafu nikitoka kule kabla sijaanza shughuli napiga magoti lisali nzima. Namshukuru Mungu kwa ulinzi na kufanikiwa. Kwa hiyo wana bounce. Alafu baadaye walipoona nimekataa wakasema tutaonana. Si yule akasema mimi naenda kwetu, kwenu wapi? Kigoma. Aliporudi anasema nikashanga usiku mmoja maguvu yanapita kwenye nyumba popo popo. Nikaamka nikasema wewe uliyekuja urudi ukamvaa yule aliyekutuma. Akasema nasikitika mume wake hayupo. Unaona?
Kwa nini huwezi kushindana na mtu wa Mungu? Yesu ndiye jibu, sema amen. Leo muamini Yesu Kristo yuko hapa, yu tayari kuokoa. Mimi ni shahidi wa Yesu Kristo. Nimeona jinsi anavyowasafisha hata waliooza kwa madhambi. Yesu anawatakasa. Nimeona hata waliofikia kwenye ukomo mwisho, walipokwenda kwa Yesu kwa imani, nimeona akiwaweka huru. Ndio maana nahubiri kwa ujasiri, ninajua Yesu anaweza. Huyo Watanzania wakimpata, kila kitu kitakuwa salama maishani mwao. Sema amen. Jioni leo yuko hapa, mlete moyo wako aingie kwako. Alishamaliza, Ibilisi hana nguvu, alimvua kila kitu, na kwa uwezo mkubwa aliposema imekwisha, alikuwa anatangaza hadharani kwamba maonezi ya dhambi yamekwisha, maonezi ya mapepo yamekwisha, maonezi ya dhambi ya shetani imekwisha, imekwisha. Haleluya!